Wakati Yanga wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika watakapokuwa wakijiandaa kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya timu kutoka Algeria ya MC Alger ambao ni mabingwa wa Algeria, basi bila shaka eneo mojawapo wanatakiwa kulifanyia kazi katika maandalizi yao ni watakapokutana na huyu mchezaji wa kutoka kushoto, lakini anayetumia miguu yote, ana kawaida ya kuingia ndani, akionekana nyota hivi karibuni katika kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, ingawa ndo amesajiliwa hivi karibuni. Mchezaji huyo sio mwingine ni Kipre Junior. Kipre Junior Watanzania wanamjua sana, Yanga wanamjua sana, kwa sababu MC Alger wamemtoa katika klabu ya Azam FC mwanzoni mwa msimu huu baada ya makubaliano yaliyohusisha matumizi ya fedha nyingi ili kuishawishi Azam kumwachia nyota wao huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Kipre Junior mwenye umri wa miaka 25, yes, ambaye urefu wake ni around futi 6, anatumia miguu yote, lakini anafahamika zaidi wenye nguvu zaidi ni wa kulia, ingawa na wa kushoto pia huwa anautumia. Yeye kama alivyokuwa Azam alikuwa akitumika zaidi kutokea upande wa kushoto, lakini ana madhara zaidi kwa kuingia ndani. Mfumo anaotumia MC Alger ambao ni miongoni mwa wapinzani wa Yanga kwenye kundi A, kama ilivyo TP Mazembe, kama ilivyo pamoja na Al Hilal Omdurman, ni kwamba hawa MC Alger wao staili yao ya kucheza chini ya mwalimu Patrice Beaumelle ni nne, yani baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa eneo hili ndipo unapompata Kipre Junior ambaye kule anavaa jezi namba 22. Yes, ametoa nafasi ya mtangulizi wake Yusuf Belaili Starman ambaye aliibeba kwa kiasi kikubwa mno MC Alger msimu uliopita na kuiwezesha kutoa ubingwa wa Algeria. Kwa kukumbushia tu, MC Alger ilikuwa haijawahi kutoa ubingwa wa Algeria tangu msimu wa 2009 2010. Sasa katika kujiimarisha zaidi, msimu uliopita wakawekeza vya kutosha katika kikosi chao. Baadhi ya nyota waliosajili ni pamoja na Yusuf Belaili waliyemtoa Ufaransa katika klabu ya Ajaccio, Yusuf Belaili, lakini wakamleta mchezaji Mohamed Zougrana ambaye ni miongoni mwa viungo wale ukabaji, yeye yuko katikati pale namba 12, Mohamed Zougrana ambaye yeye walimtoa katika klabu ya ASEC Mimosas, miongoni mwa nyota waliowasajili ili kujiongezea nguvu, lakini wakijiamini pia kuwa na nyota kama Zakaria Najia hapo, lakini wana Tahar, wana mshambuliaji kinara pale Sufian Bayazid, wana mabeki kina Hamid Kemal, wana Mwali, wana mabeki kama Abdelawi, lakini pia wana Ghezala hapa katika mabeki, wana golikipa Ramdan ambaye siku nyingine alikuwa anacheza Litime katika makipa wao. Lakini eneo hili ndio lilikuwa linazalisha mabao mengi. Huyu alikuwa akicheza hapa Yusuf Belaili mpaka ligi inakamilika. Ligi ya Algeria ina mechi 30. Huyu mwamba Yusuf Belaili alicheza mechi 21, lakini kwenye mechi 21 akafunga mabao 14 na kuwa top scorer, mfungaji bora katika ligi kuu ya Algeria akiwa pamoja na Belkasim wa USM Alger, lakini akawa ndiye aliyetoa asisti nyingi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ya Algeria akitoa asisti 12. Kwa lugha nyingine akichangia mabao 26 kati ya mabao 55 yaliyofungwa na MC Alger na kuwezesha kutoa ubingwa kwa kutimiza pointi 65 baada ya kushinda mechi 19, sare mechi 8, kufungwa mechi 3. Sasa Yusuf Belaili ambaye mabao mechi 21 anachangia mabao 26, unaweza kuona alikuwa mchezaji nyota kiasi gani, mgongoni namba 10. Kuondoka kwake kwenda Esperance de Tunis, maana yake kukawa na pengo. Hilo pengo akafanyaje? Ndipo kamfuata Kipre Junior kutoka Azam. Kipre Junior hakuchukuliwa tu hivi hivi, amefuatiliwa naye uwezo wake ni wa hali ya juu, kwa sababu anajua alikuwa akicheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambako msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara Kipre Junior alikuwa ameisaidia mno Azam katika kutimiza kile alichokiweza, kwamba hadi mwisho wa msimu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015-16, tangu 2015-16 Azam wakamaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu misimu katikati hapa yote ni Simba Yanga ndio wanapokezana katika nafasi mbili za juu, moja bingwa, moja ya pili. Lakini msimu uliopita wakamaliza katika nafasi ya pili. Miongoni mwa wachezaji waliowezesha Azam kutimiza jambo hilo la kumaliza wa pili na kupata tiketi ya kuwakilisha ligi ya Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa wakatolewa mapema na APR ya Rwanda. Ni kwamba wao huyu Kipre Junior alikuwa akicheza kwenye jukumu hili akiwa anashirikiana na kina Faisal Salum Feitoto na Jibril Sila katika mfumo mara nyingi ulikuwa wa 4-2-3-1 ama 4-3-3, na hasa baada ya kuumia kwa mchezaji wao wa safu ya ushambuliaji Diao, lakini na mgogoro ule unaofahamika kati ya Prince Mpumelelo Dube na Azam, ambaye Dube alicheza mechi 12 tu kisha mwisho wa msimu alikuja kuondoka. Sasa Azam akawa anatumia 4-3-3, kushoto alikuwa anatoka Kipre Junior. Nini alifanya? Alicheza mechi 28. Katika mechi 28 Kipre Junior alipiga mashuti 30 kutokea eneo hili na kutokea pembeni akiwa anaingia ndani na kupiga mashuti kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao. Alipiga mashuti 30, 20 yalilenga lango kati ya mashuti 30, ambayo utaona ni karibu theluthi mbili ya mashuti yake yote yanalenga shabaha, ama kwa lugha nyingine tunasema shooting accuracy ilikuwa 67% ya kulenga shabaha. Na ikawaje? Katika mashuti yake ya 30 akafunga magoli 9, akaifungia Azam magoli 9, akatoa assist 9, assist 9, akawa ndiye top assist provider katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu yeye ndo alikuwa namba 1 kwa kutoa assist nyingi, assist 9. Lakini goals involvement akahusika katika mabao 18 kati ya mabao 63 waliofunga Azam mpaka mwisho wa msimu na kuwawezesha kumaliza katika nafasi mbili za juu katika ligi kuu Tanzania bara kama nilivyotoka kueleza. Sasa sifa hizi za Kipre Junior mwenye kutumia miguu yote, ingawa huonekana wa kulia kama una nguvu zaidi, lakini miguu yote anaitumia vizuri na ndivyo inavyofahamika. Hao MC Alger ndipo wakaja kuwekeza kwa kumchukua Kipre Junior kwa sababu sifa aliyoionyesha katika ligi kuu Tanzania bara, ligi ambayo Algeria wanafahamu, CAF wanafahamu, ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, huku Algeria ikiwa ni ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika. Maana yake ni kwamba waliona amefunga mabao idadi sawa na pasi saidizi za mabao 9, sifa ambayo walau inafanana na Belaili aliyowafungia mabao 12, amini mabao 14, akatoa assist 12, akachangia mabao 26 kati ya mabao 55 aliyofunga wao na kutoa ubingwa wa Algeria. Ndio maana bwana mdogo Kipre Junior akapewa nafasi hii katika klabu ya MC Alger kutoa nafasi ya Yusuf Belaili mwenye umri wa miaka 32, ameenda Esperance de Tunis, yeye amechukua. Sasa katika msimu ulioanza hivi karibuni kule Algeria, msimu wa ligi kuu ya Algeria, tayari MC Alger washacheza mechi tatu. Katika mechi tatu hizi Kipre Junior tayari ameshatoa assist moja, tayari ameshatoa pasi kadhaa, tuseme amesha create big chances wenzake kufunga kadhaa. Bahati mbaya wanamwangusha, lakini mpaka sasa yeye ni miongoni mwa wachezaji hatari sana wa MC Alger. Amebadilika kwa kiasi kikubwa, ameondoka akiwa mzuri sana akiwa na Azam, lakini sasa mwalimu Patrice Beaumelle amemuongezea nguvu zaidi, bila shaka kumpa uhuru afanye atakavyo kwa kuingia ndani. Ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kupiga chenga, kutoa pasi na kupiga mashuti. Kwa hiyo dogo yuko huru, ana free role, ingawa amekuwa akitokea kushoto, lakini anaingia wakati mwingine anakuja huku, anakuwa kati, kiasi kwamba anatengeneza nafasi nyingi sana. Ana destabilize safu ya ulinzi ya timu pinzani na kutoa pasi kadhaa kwa Zakaria Najia ambaye yeye ndo amemwangusha mara kadhaa, kwa sababu pasi nyingi anazompa katika mechi hizi tatu alizocheza hajazitumia vizuri. Kwa mfano katika mechi ya kwanza walitoka sare ya 1-1, pasi saidizi alitoa yeye ikafungwa na huyu Zakaria Najia, lakini alimpa pasi nyingine takriban mbili za wazi, yeye na goli kakosa. Kwa hiyo Yanga watapokutana na MC Alger, licha kwamba wanamjua sana Kipre Junior, basi kina Kouassi Attohoula Yao ambaye yeye ni miongoni mwa mabeki wa pembeni kulia, wanaweza kukutana mara kwa mara na Kipre Junior au Dickson Job au Kibwana Shomari au yeyote atakayepangwa na mabeki wakati, kwa sababu anaingia ndani sana, na viungo wa ukabaji ikiwemo Khalid Aucho Doctor. Ni vyema wakatambua kwamba MC Alger eneo ambalo hutengeneza mabao msimu huu baada ya kuondoka kwa Yusuf Belaili ni eneo hili kwa huyu huyu Kipre Junior wanayemjua sana, yuko moto sana, kuna vitu ameongezeka, na hivyo lazima kumfuatilia vizuri, kuandaa mpango kazi wa kuhakikisha kwamba madhara yake haji kuyaleta katika mechi hizo ambazo Watanzania wana matumaini kubwa sana kwa Yanga ambayo iko kwenye kiwango bora sana, ina wachezaji wazuri wenye uwezo wa hali ya juu katika kila nafasi. Ni matumaini kwamba dogo Kipre Junior hawezi akawa chanzo cha kuleta madhara kwa Yanga na kuharibu mipango yake. Badala yake Yanga watamdhibiti vya kutosha kama ilivyo kwa wengine katika kucheza kwao kimfumo wa 4-2-3-1 ama 4-3-3, na hatimaye Yanga kupata maximum points katika mechi zote mbili. Hata ukifuatilia safari zao za kufuzu kwa hatua ya makundi utagundua Yanga wako juu mno kulinganisha na MC Alger. Kwa sababu gani? Wao MC Alger safari yao raundi ya awali walicheza dhidi ya US Monastir ya kule Tunisia. Mechi ya ugenini walishinda 1-0, nyumbani wakashinda 2-0. Kwa hiyo wakasonga mbele kwa ushindi wa jumla wa mabao 3-0. Baada ya hapo wakaenda kukutana na Watanga, mabingwa wa ligi kuu ya Liberia. Mechi zote mbili, nyumbani na ugenini, walishinda 2-0, 2-0, jumla wakapata ushindi wa 4-0. Matokeo ya mechi zote nne za kufuzu kwa hatua ya makundi ikawa ni mabao 7-0. Lakini Yanga wao pia wameshinda mechi zote walizocheza katika kuwania kufuzu na hatimaye wakafuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbuka vizuri mechi ya kwanza walicheza dhidi ya mabingwa wa Burundi Vitalo, walishinda mabao 4-0. Mechi ya pili wakashinda 6-0, jumla 10-0. Mechi ya pili, raundi ya pili wakacheza dhidi ya CBE mabingwa wa Ethiopia. Mechi ya kwanza wakashinda 1-0 ugenini kule Ethiopia. Marudiano wakashinda 6-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, jumla 7-0. Kwa hiyo Yanga kwenye mechi nne wakashinda mabao 17-0 na kuwa ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko zote kati ya zile zilizofuzu hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga kwenye mizania wako juu zaidi, wameshinda mabao 17-0, MC Alger 7-0. Kuna vigezo vingi vya kuifanya Yanga iko juu zaidi kwenye makaratasi kuliko MC Alger. Na ili kufanikiwa, mbali na kufunga mabao, kazi ambayo wanatarajiwa kuifanya kina Prince Dube, kina Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Mudathir Abbas, Clement Mzize Walid na wengineo, lakini yapaswa pia kujipanga katika kuzuia. Miongoni mwa kuwazuia ni hawa nyota wao ambaye namtaja huyu Kipre Junior. Wanamjua sana, lakini lazima wajue amebadilika hivi sasa, ameongezeka makali zaidi. Na hivyo kumdhibiti yeye na wenzake hawa kwenye safu yao ya ushambuliaji akina Zakaria Najia, ni dhahiri kwamba Yanga itatimiza mpango wake, itaonyesha misuli yake kulinganisha MC Alger uwanjani kwa kushinda katika mechi zote nyumbani na ugenini, kwa sababu uwezo huo wanao kutokana na teamwork, uchezaji kama timu. Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kina Stephane Aziz Ki wako juu mno kulinganisha na wachezaji wengi wa MC Alger, na mwisho wa siku Yanga kupata matokeo chanya katika mechi zote mbili. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.